Wajumbe wanne wa bodi ya wadhamini wa chama cha wananchi CUF kati ya wanane wanaandaa utaratibu wa kuwakutanisha katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF pamoja na mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba ili kuwapatanisha kutokana na mgogoro ulioibuka ambao unaendelea kukigawa chama hicho. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, wajumbe hao wa bodi ya CUF wanne kati ya watano kutoka Tanzania bara wamesema wanahuzunishwa na mgogoro wa uongozi ndani ya chama hicho, huku pia wakitahadharisha kutomshambulia msajili wa vyama vya siasa kwa kuwa alifuata taratibu, kanuni na katiba ya CUF katika kutoa maamuzi kuhusu mgogoro wa chama hicho.
Ndio maana wenzetu wamekaa Zanzibar kwa kurubuniwa wajumbe wa bodi, na sisi tumekaa hapa ili sasa viongozi wetu wakuu tumuombe Maalim Seif pamoja na Profesa Lipumba, tutawaita waje hapa makao makuu na wajumbe wote wa bodi, tukae nao tumalize mgogoro wetu.
Na waomba tutafanya kikao kingine, tutaita kikao cha bodi itakayowashirikisha wajumbe wote wa bodi kutoka Zanzibar na kutoka bara, tupate kolamu iliyo sahihi, tufanye maamuzi sahihi kama wazee na wajumbe wa bodi walivyosema. Lengo kubwa la bodi ni kuwakutanisha hawa viongozi wetu wakubwa wawili, Profesa Lipumba na Maalim Seif Sharif Hamad, kukaa meza moja, bodi waoji, wajieleze kila mmoja na kisha tupate suluhu.
Nasema hivi, sisi hatuwezi kukaachia hii CUF, hata kama mimi nitaiachia hii CUF wakati niko kaburini, lakini nikiwa hapa sitaiachia CUF hata kidogo, kwa sababu nimepata shida na CUF sana, nimefilisika kwa sababu ya CUF.